Tuangazie magazeti Jamhuri Day. Daily Nation gazeti linasema namna gani, ikiwa ni headline katika muktadha wa Jamhuri Day. Huyu ni mjane wa Kimathi, anasemaje? Help me find bury Kimathi before I die. For Mukami, the widow of freedom fighter Dedan Kimathi, it has been 60 years of waiting and hoping that former colonial power Britain will release her husband's remains. It remains her dying wish. Mama Mukami ambaye ni mjane wa Dedan Kimathi anaomba serikali ya Uingereza kumpa mabaki ya mmewe shujaa wa uhuru angalau aezike kabla hajakufa. Ukurasa wa 2 na 3 ujue Kimathi haya mabaki yako wapi. Lakini huu mjane Mukami anasema miaka 65 bado naomba nizike mme wangu angalau nijue kwamba nilimzika. Hawa ni mashujaa wa uhuru. Na ametoa wito kwa nani? Nikinukuu, as Kenyans celebrate Jamhuri Day, widow reaches out to King Charles, President Ruto wamsaidie. Kwenye gazeti hili ukurasa wa 6, expect bigger Hustler Fund, says Ruto as he doles out goodies. Rais anasema kwamba kufikia Februari mwaka ujao Hustlers Fund itakuwa kubwa zaidi, haitakuwa tu 500, 1000. Unajua siku hizi ukiketi mahali unasikia tu, oh, umepata Hustlers Fund? Eh, nilipata 600. Oh, nilipata 700. Oh, nilipata 1000. Oh, nilipata 2000. Sasa rais amesema by February next year hii Hustler Fund itakuwa kubwa zaidi, maanake sasa wafanyibiashara watanufaika zaidi, maanake biashara nzuri tu ukitaka kuweka ni 1,100, 200, 300. Sasa huenda wafanyabiashara watanufaika zaidi, itakuwa nono zaidi. Soma mengi ukurasa wa 6 uweze kujua kuhusu hayo ya Hustlers Fund, nitakujuza mengi baadaye. Sasa sikia siasa za Kenya. IEBC inamulikwa, where careers meet untimely death. Wanasema wewe ukiamua tu kwenda IEBC kama commissioner, kama chairman, jua kwamba ni Mungu tu ukimaliza kipindi chako, kwamba wengi wanatimuliwa kabla muda wao wa kuhudumu kuisha. Wanaangazia, ukiona yanayoandama Cherera 4 yameandama wengi, si wa kwanza hawa. So na wewe kama ndoto yako ni kuwa kwenye IEBC, kuwa mwenyekiti wa IEBC ama commissioner, jua ndoto yako inaweza katizwa anytime, utachimbwa ushangae. Ukurasa wa 4 na 5 kwamba hapo watu wakaisana wanatimuliwa anytime. Twende Standard. Hapa wanaangazia familia ya Jaramogi. Unakumbuka mzee Jaramogi Odinga, baba yake Raila Odinga. Making of the Odinga dynasty. The journey Jaramogi took to become a central figure in the country's leadership was fraught with the pain and betrayal, but his hold on politics, according to his confidence, will transcend generations. Ukurasa wa 4 wanaangazia Jaramogi alianza vipi. Ndio sasa hii familia iwe ya kutajika, ndio iwe mojawapo familia kubwa Kenya hii. Hii familia ya Jaramogi Odinga, ndio nasikia kina Odinga wa leo na pengine kuna Odinga wa kesho na kesho kutwa. Alianza vipi? Alifanya lipi? Wanasema people and power. Unaona, yani kulikuwa na Jaramogi, sasa kuna Raila Odinga. Ukiangalia hapo nyuma kuna indicator inaonyesha overtaking Winnie Odinga, amewekwa hapo picha yake. Is she the next from this Odingas? Haya, ukurasa wa 8 wanasema kuna dhoruba kali ndani ya Jubilee. Trouble in Jubilee in face of mass defection. Former elected leaders from Mount Kenya region have declared their distance to continue being members of the party, citing poor leadership. Wale ambao wameteuliwa kwa Jubilee wanasema sisi tutahama hii Jubilee, hatuoni kama ina manufaa. Kumbuka kwenye mtandao niliona mahali Murathe naye amenukuliwa akisema very soon Uhuru atabwaga manyanga kama mwenyekiti wa Azimio. Anaona Azimio ina watu wanaweza endelea na hiyo ndoto ama hilo azimio lenyewe. Haya yako kwenye ukurasa wa 8 gazeti la The Standard. Sikia, school teach coding from next year. Rais William Ruto anasema kwamba shule zetu Zitazingatia masuala ya teknolojia, masuala ya dijitali, masuala ya innovation, manake huko ndio dunia inaenda. Ukisikia vitu coding, watoto watakuja nyumbani wanasema vitu huelewi, hiyo ndio inaitwa coding. Wanaongea lugha huelewi, jua tu wanafundishwa. Ndio dunia ya leo. Si lazima waandike ABCD, wataandika tu vitu na wanajua wenyewe. Haya yako kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 6, na malizia na ukurasa wa 14 na 15 gazeti la Standard. Bleak future for junior secondary school investors. Inasemekana kwamba shule nyingi walikuwa wamejenga high schools, shule za upili zilikuwa zimejenga madarasa, lakini vile serikali imetangaza hawa watoto watoke kwa primary school, watabakia hapo hapo. Walimu wakuu wa shule za upili wengine wanasema sasa tulingeweka pesa tukajenga hizi classes tutafanyia nini? Lakini kuna walimu wengine wakuu wanasema hayo madarasa yameokolewa, manake hata hatukuwa na madarasa ya kutosha, tutayatumia vizuri, tutaweka laboratories na mambo mengine. Hawana wasiwasi. Ukurasa wa 4, 5, ukurasa wa 14 na 15 gazeti la